Polisi mkoa wa Singida lilifanikiwa kukamata watuhumiwa wawili kwa kosa la usafirishaji wa dawa za kulevya ambao ni Steven Ndege miaka 24 na David Nelson miaka 24, wote ni wakazi wa Mwanza. Walikamatwa katika hoteli ya Miami inayohudumia abiria wa manispaa ya Singida wakiwa wanasafirisha dawa za kulevya aina ya mirungi yenye uzito wa kilogramu 13. Watuhumiwa hao wote wawili wanaendelea kuhojiwa na upelelezi ukikamilika watafikishwa katika mahakama kwa ajili ya hatua za kisheria. Katika tukio jingine ambalo lilitokea Novemba 13, watu watatu walifariki dunia na wengine watatu walidhurika kutokana na kuvuta hewa chafu ndani ya karo la maji kwenye nyumbani kwa John Mafwimbo ambaye ni mchungaji wa kanisa la EAGT Utemini maeneo ya Sabasaba tarafa ya Unyakini wilaya na mkoa wa Singida. Fariki katika tukio hilo ni Michael Zakaria miaka 54 mkazi wa Utemini, John Damson miaka 28 mkazi wa VETA, Samuel Sinda miaka 30 mkazi wa Kibaoni. Waliodhurika kutokana na kuvuta hewa chafu ni Mswede Malume miaka 30, Ali Muka miaka 26, Emmanuel Damson miaka 36, wote wakazi wa VETA, ambapo walipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa Mandewa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Uchunguzi wa awali uliofanyika na jeshi la polisi ulibaini kuwa vifo na madhara hayo yalitokana na marehemu na wahanga hao kuvuta hewa chafu iliyotokana na jenereta iliyotumbukizwa ndani ya karo la maji kisha wakawasha, na hivyo ikasababisha kutoa moshi mwingi na wao wakakosa hewa.